Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii katika Washington Bureau tunamulika mgodi uliotekelezwa karibu na Shanksville, Pennsylvania. Hili ni eneo ambako ndege ya United Airlines nambari 93 ilianguka wakati wa mashambulizi ya kigaidi ya Septemba 11. Eneo hilo sasa ni la kumbukumbu inahusiana na mashambulizi hayo, na mwandishi wa Sauti America Ken Farabaugh, ambaye aliripoti kutoka eneo la ajali ya ndege hiyo nambari 93 wakati huo ambapo ilikuwa ni Septemba 11, 2001. Sasa basi, hii leo ni miaka 20 baadaye, anaripoti jinsi eneo hivyo lilivyobadilika, na Mkamiti Kibayasi ataisoma ripoti kamili.
Gordon Felt amefanya safari kwenda sehemu hii ya mbali ya Pennsylvania mara nyingi sana, hata hawezi kuhesabu. Imekuwa ziara kila wakati, na anakiri sio rahisi kila wakati anapofanya hivyo.
But it's important for me to be here.
Hapa ni maadhimisho ya kumbukumbu ya kitaifa ya ndege namba 93. Wakati mmoja eneo hili lilikuwa mgodi na sasa ni eneo la kudumu la kuwakumbuka wanaume na wanawake 40 waliokufa hapa Septemba 11 mwaka 2001 walipokuwa wakijaribu kupata tena udhibiti wa ndege iliyotekwa nyara na magaidi ambao walipanga kuiangusha kwenye jengo la bunge la Marekani mjini Washington DC, mamia ya kilomita kutoka huko. Ndugu yake Gordon Felt alikuwa abiria kwenye ndege hiyo namba 93, na uwanja huu ambako ndege ilianguka kutoka angani ndio mahali pake pa mwisho pa kupumzika.
Surreal at times.
Ni kama ndoto ya kweli wakati fulani. Mapema ilionekana dhahiri kwetu haraka sana kwamba wapendwa wetu na hafla zinazohusiana na kifo chao zilikuwa na umuhimu wa kihistoria kwa nchi yetu, na ilikuwa ngumu kukubaliana na hilo na kuweza kutoa sehemu ya kumbukumbu yetu ya wapendwa wetu kwa wale ambao wangekuja hapa.
And the 40 passenger
Abiria 40 na wafanyakazi siku hiyo walifanya jambo la kushangaza. Waliungana pamoja wakiwa hawajuani hata kidogo, na walikubaliana kufanya jambo na walibadilisha historia asubuhi hiyo.
Catherine Hostetler anafanya kazi kwenye hifadhi ya kitaifa ambayo inasimamia eneo la kumbukumbu ya ndege namba 93. Kwake siyo kazi tu, matukio ya Septemba 11 ni sehemu muhimu ya maisha yake tangu shule ya upili. Ukumbusho ambao umebadilika kutoka eneo la janga mpaka kuwa hifadhi ya kitaifa kwa muda wa aina yake uliotangazwa rasmi mnamo Septemba 24 mwaka 2002.
That's only 1 year and 13 days after the event.
Hiyo ni mwaka mmoja tu na siku 13 baada ya tukio hilo. Unapofikiria hifadhi nyingine za kitaifa, kumbukumbu za kitaifa kama vile bandari ya Pearl au Gettysburg, maeneo haya huchukua miaka kadhaa kwa kile tunachofikiria leo kuwa bustani ya kitaifa. Lakini kwa ndege nambari 93 ilifanyika mara moja. Familia, wabunge hapa Pennsylvania na rais waligundua kuwa kuna jambo linapaswa kufanywa kuhifadhi mazingira haya na kuwaheshimu watu waliokuwa kwenye ndege ya 93.
Kile kilichoanza kama kibanda na uzio rahisi wa chuma unaoshikilia kumbukumbu zinazoletwa na wale wanaotoa heshima kwenye eneo mara tu baada ya shambulizi, sasa ni eneo kubwa linalojumuisha maelfu ya hekta za ardhi na vitu vinavyovutia maelfu ya wageni kila mwaka. Gordon Felt na wanafamilia wengine wa wale walio kwenye ndege namba 93 walihusika katika muundo na ujenzi wa eneo hilo wakati wa mabadiliko yake. Felt amekuwa akitumaini hadithi ya kaka yake na wale waliokuwa kwenye ndege 93 sio tu inavutia wageni, lakini pia inawapa moyo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Nam, na kufikia hapo tunakamilisha Washington Bureau, ikiwa sasa tumetimiza miaka 20 tangu mashambulizi ya Septemba 11. Mtazamaji, endelea kuangalia taarifa zetu zingine kwenye maeneo yetu mbalimbali ya mitandao ya kijamii kuanzia kule Facebook, Twitter, Instagram na kwingineko. Jina langu ni Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.